Hakuna mtu ambaye eti asikose. Wallahi tunakosa sana. Alijakosa leo jicho lako, moyo wako ulikosa, akili yako ilikosa, macho yako yalikosa, lakini kukosa lazima. Allah anasema alladhi khalaqa almauta walhaya liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Yeye ameumba uhai na umauti, akupeni majaribio, nani miongoni mwenu atakuwa na matendo mazuri. Alafu mwishoni akamalizia na maneno yanasema hivi, wa huwa alazizul ghafur, ana nguvu alafu msamehevu. Mwingine atakwambia hicho ni kibwagizo tu cha aya. Ni kweli ni kibwagizo, lakini hivi vibwagizo haviingii hovyo hovyo. Ingeweza ikaingia wa huwa samiul basir, lakini si sehemu yake. Qur'ani ina kodi zake, ina taaluma nyingi. Qur'ani ina fani, ina fasaha sana, ina balagha kubwa sana. Na unaweza ukayaona maneno au aya imeshuka katika mtiririko, unafikiri kama si sehemu yake vile, lakini wanawachuoni wa tafsiri wasema hapo ndo pake. Yani Mwenyezi Mungu haongei vitu kwa bahati mbaya eti. Ina haja gani kuingia wa huwa al-azizul ghafur huko nyuma? Kwa sababu kataja al-maut wal haya. Kwa hiyo ile al-aziz kama ilivyokuwa ya mwanzo mwenye nguvu, kofia yake inakuja kuvaa hapa katika al-maut, na ile al-ghafur kwa sababu ndio ya mwisho, na huku inakuja kuvaa kilma cha mwisho kinasemaje? Al-haya. Kwa hiyo al-aziz al-maut. Kwa nini? Kwa sababu hawezi kufa mtu hivi hivi, lazima ipo anayemzidi nguvu, anayemteza nguvu, ndio maana anakufa. Na kama kungekuwa malakul mauti anaonekana mubashara, basi watu wengi na nchi nyingi zingemfuata sana malakul mauti, wakimwambia unajua, kesho kutwa huyu atakuwa rais wa nchi fulani, atakuwa imamu, atamaliza masomo, atakuwa kadha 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 kadha. Kwa hiyo shika kidogo kidogo chochote, nenda kamwambie Mwenyezi Mungu, huyu bwana alipofika tu kakimbia, sijamuona. Lakini hilo halipo. Falme anakufa, sultani anakufa, king anakufa, tajiri anakufa, maskini anakufa, imamu anakufa, maamuma anakufa, mdogo anakufa, mkubwa anakufa. Kwa nini? Kwa sababu ya Al-Aziz, yuko anayewazidi watu wote nguvu. Lakini mwisho akamalizia kilma Al-Ghafur, msamehevu. Kwa nini? So nyuma kuna al-haya, uhai, kwamba yoyote wallahi atakayedondokea katika uhai lazima atafanya makosa. Mimi na makosa yangu ya kibinadamu, na wewe unayo, na kila mmoja anajua mwenyewe makosa yake. Unafanya makosa unasema ah, la haula wala quwwata. Ukikutana na watu wema, niombeeni dua jamani, kwa sababu unayajua. Na mara nyingine unajizuia, lakini unajikuta unachupa. Sasa Mwenyezi Mungu mapema alivyoleta uhai akaweka tena. Sasa nitakwambia kitu utashangaa. Yauma khalaqa samawati wal ardh khalaqa baba tauba qibala sham masirata ardhihi 70 au 40 ama. Siku inaumbwa mbingu na ardhi, hata mimi na wewe hatujaumbwa bado. Akaumba mapema mlango wa toba, mlango wa kutubia. Alafu mlango uko umeelekea Syria, upana wake miaka 70, la yughlaq, haufungwi hata tatlua ash-shamsu minhu, mpaka jua ligeuke. Baada ya kuchomozea mashariki, likichomozea magharibi, ujue toba huna toba. Kwa sababu gani uliumbwa mlango huu? Kwa sababu sisi tutakuja kukosea. Sawa jamani, eh? Naam. Kwa hiyo kila mmoja lazima akosee. Na Mwenyezi Mungu katika hadithi Qudus kututia mori, anasema enyi wanadamu, mngekuwa mnafanya mema siku zote hata mnikosei, basi nyinyi si waja wazuri, ningekuweni nyote. Alafu nikawaleta waja wema, wanafanya makosa kidogo, then wanatubia kwangu. Kwa hiyo pia kutubia ni jambo kubwa, Allah analipenda, lakini hii ni kututia mori. Anasema sehemu nyingine, ya ibna Adam, Ewe binadamu, lau aataitani, kama utanijia mimi siku ya kiyama wewe na madhambi, kila dhambi umeifanya, hata Ibilisi hajafanya. Sikiliza wewe uliozini juzi jana, wewe uliofanya kamari, na kuambia usikate tamaa na rehema zake Allah, usikate tamaa. Yaani kuna watu wasema mimi naona hata nsisali tena, mwaka 10 huu sina ndoa, mara naziniwa mara nazini. Usikate tamaa kabisa. Mtume asema inna Allaha yaqbal taubata abidin ma lam yugharghir, Mwenyezi Mungu anakubali toba ya sampuli yoyote midamu ile roho yako haijafika hapa, ukiomba tu anakupokea. Sasa anasema siku ya kiyama ukinijia kila dhambi umefanya, kisha ukaniomba msamaha kabla hujafa, la ghafartu laka wala ubali. Ili neno la mwisho naomba upigie mstari, la ghafartu laka wala ubali. Hii hadith qudsi, ahadithi qudsi ni maneno matukufu ya Rabbul Izza. Basi kwa madhambi hayo, mchafu wewe, muovu wewe, na kusamee. Alafu akaongezea wala ubali, hata sijali kama ushani asi. Chukulia mfano wa kibinadamu, yuko mtu unamdai milioni 10 mpaka biashara zako kaziferisha, sasa kakuangusha, kisha unasema basi midamu umeniomba msamaha huwezi kulipa, shakusamehe. Alafu useme neno la pili, hata sijali kama ulichukua we, asijali, mtaa mzima kaniangusha, nishamsamehe. Lazima anajali ndani ya moyo. Lakini Mwenyezi Mungu wallahi anakwambia laqad fatahta safhatan jadidatan ma'i, wewe ushafungua ukurasa mpya na mimi, hata sijali wala sitokuuliza. Huoni Mwenyezi Mungu ni Al-Karim kweli kweli, Al-Karim kweli kweli.